Zikiwa timu za Simba, Yanga na timu zote za ligi ya NBC na ligi tofauti zikiwa zinajiandaa na msimu ujao, Simba Sports Club wameanza na jambo lao leo hii katika kuanikiza tu yale yanayokwenda kutokea katika Simba Day kwa uzinduzi mkubwa, uzinduzi mzito ambao umehudhuriwa na Hassan Dalali na Mzee Kisiwa ambao ni viongozi wakubwa sana. Mzee Kisiwa yeye ni mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club, anahusika katika kuzindua tawi la Mbagala Simba Kichemchemu, kuiendea siku ya Simba Day. Kuna vitu vingi sana anaongea katika tawi hili ambalo linazinduliwa, uzinduzi uliotukuka kweli kweli. Karibu ni kukaribisha hapa. Yes, karibu ni kukaribisha hapa kwenye kile ambacho kinakwenda kutokea. Mimi naitwa Watan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Asha Kabuga, ni kujuza habari chache kuhusiana na K4A Security, mabingwa ulinzi nyumbani Tanzania. Kadhalika tunadhaminiwa pia na Mapembe Lokago, mabingwa hawa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania, wafalme wa bahari. Sisi pia Mpenja TV tunadhaminiwa na Josen Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi. Ukihitaji vifaa vya ujenzi haujachelewa wala hautosumbuka kabisa, kwa sababu jawabu ni moja tu. Josen Traders, wauzaji wa mbao, mabati, nondo, matofali na kila kitu ambacho kinahitaji ujenzi imara, wafuate Josen Traders. Karibu, karibu sana katika uzinduzi wa tawi hili la Mbagala Kichemchemo hapa Mbagala Zakhem. Msikilize Mzee Kisiwa kuanzia mwanzo mpaka tamati kwenye kile ambacho kinajiri.
Naomba nimkaribishe mgeni rasmi ambaye yeye ni mkurugenzi wa wanachama wote wa Simba Taifa. Karibu mzee Kisiwa.
Makofi mengi kwake.
Viongozi wastaafu wa Simba, viongozi mbalimbali wa matawi ya Simba, viongozi wa Young Africans wa wilaya ya Temeke, viongozi mbalimbali wa serikali mnaohudhuria katika hadhara hii, ama kwa kukaribishwa ama kwa nafasi zenu katika wilaya. Naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuhudhuria sherehe hii. Wengi wetu wamefail kuhudhuria sherehe hii, sio kwa kupenda, wamekuwa na matatizo mbalimbali ambayo ama kwa uwezo wao au wameshindwa kuhudhuria. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, na yote ambayo tunayafanya hapa mjue wazi kwamba ni masuala ya Mwenyezi Mungu, na kama tulivyokushaanza, tumeanza kwa dua kwa kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie shughuli iende vyema, na ninaamini Mwenyezi Mungu anapoombwa kwa kawaida, na ndivyo ilivyo, Mwenyezi Mungu akiombwa anabariki lile jambo. Ninaamini shughuli yetu mpaka ilipofika hapa itaenda vizuri na itamalizika vizuri. Simba oye! Ndugu zangu, leo niwapongeze kwa kuwezesha kufanya hii shughuli. Shughuli hii nyie mkiangalia mnaiona ndogo kama hamwamini amini hivi, lakini mimi kwa sababu nimetembea matawi mengi mengi mengi, ninaamini kwamba shughuli imekwenda vizuri, imejipanga vizuri, inapendeza. Mimi nawapongeza sana sana sana. Lakini pia sio shughuli kupendeza, na watu wenyewe wamependeza. Ukienda kichwa kichwa leo hapa unaweza ukastukia unachukua mtu sie. Yaani sio shughuli tu kupendeza, wenyewe mmependeza. Dalali uangalia alibane na kuona upo ulipotea potea kidogo, uangalie vile vile. Shughuli jamani imekwenda vizuri mpaka tulipofikia, mmependeza. Kila kitu kiko vizuri. Mimi kama mkurugenzi wa matawi na mashabiki, hiyo nimeridhika kwa matayarisho so far. Naomba pia niwapongeze kwa fikra zenu za kuipenda Simba na hatimaye kujiunga na Simba. Yaani hilo sio jambo dogo dogo, yaani mpaka mtu anapata fikra za kuipenda Simba na akaamua kuwemo katika jamii ya Simba, sio jambo la kuachwa tulining'inia ning'inia tu hivi, hapana. Hilo linastahili pongezi. Niwapongeze sana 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 kwa kuipenda Simba. Wakati mwingine najiuliza, wewe huipendi Simba, unaipenda timu nyingine, alafu ile SSC inakwambia kabisa sickness stress control, yaani wale wataalamu wale wa madawa, ukienda pale dukani ukiwaambia nataka dawa imeandikwa SSC, maanake Simba Sports Club, Una stress, huna magonjwa. Sasa wewe unataka nini? Yaani control ni kuingia kwenye Simba. Sasa kama unataka uwe ovyo ovyo hivi, mgonjwa mgonjwa hivi, wewe nenda kwingine. Lakini kama wewe unataka kuwa na furaha, unataka kuwa na, hebu pimieni. Mimi niwaambieni jambo, pimieni. Sisi mwaka huu tumekosa ubingwa, kweli si kweli? Hebu tazameni nyuso. Wewe tazama upande wako wa kulia, upande wako wa kushoto, kwa furaha mliokuwa nayo. Sio mnafurahi kwamba mmekosa ubingwa, lakini ile hali tu ya kuwa katika Simba peke yake inatosha wewe kuondoa sickness zote, stress zote zinakwisha kwa sababu umo katika Simba. Niendelee kuwapongeza kwenye hilo. Hamasisheni vizazi vyenu, watoto wakubwa zeni, kila mmoja ajiunge na Simba. Tutaondoa matatizo ya kijamii hapa mtaani, watu wote wakiwa Simba. Kwa kawaida watu wote ni Simba, wanaokwenda kwingine ni mchepuko tu. Jamani, tarehe 17 tunatazamia kuanza ligi kuu ya bara, lakini kabla ya hapo tarehe 13 tutaanza na ngao. Tutaanza na ngao. Tutaanza na ngao na tunapambana na Young Africans. Unapopambana na Yanga si mchezo wa kubezabeza. Hakuna siku yoyote Yanga ilikuwa mbovu kwa Simba, na hakuna siku yoyote Yanga iliyokuwa mbovu, Simba iliyokuwa mbovu kwa Simba. Inapokuwa dabi yoyote, hata huko Ulaya, Afrika Kusini au wapi, dabi ni dabi, mpira unakuwa mgumu kupindukia hata ikiwa mbovu. Kama wenzangu waliopita walivyosema, tuna matukio mbalimbali yanaonyesha kwamba tumeweka rekodi, pamoja na kwamba tuliwahi kuifunga Yanga magoli 6, Kibadeni akifunga 3, Masimenti akapata 1, sijui Ismail Mwarabu au nani, lakini Kibadeni nakumbuka katika mechi hiyo alipata magoli 3. Pamoja na kwamba tuliwafunga goli 6, lakini haikuwa mechi rahisi. Kwa hiyo naamini tarehe 13 haitokuwa mechi rahisi. Lakini hatimaye nani mshindi? Mbona mnaogopa? Jamani, nani mshindi? Sasa ule ushindi hauwezi kupatikana kirahisi rahisi. Kuna mambo ambayo tutahitajika kuyafanya ili tupate ushindi. Lakini niwaambie tu kwamba tarehe 13 ligi inafunguliwa kwa kucheza sisi na Yanga, alafu tarehe 17 huko tutaendelea na mambo mengine. Lakini tunapocheza tarehe 13, swala la kumuomba Mwenyezi Mungu tushinde huo mchezo haliwezi kuepukika. Ni wasii na kuwasisitiza katika staili yoyote hiyo, muombe Mwenyezi Mungu atujalie ushindi katika mchezo huo. Unajua katika mpira kila mmoja ana sio fani, ana kazi zake. Kuna bodi ina kazi yake, mwanachama na mshabiki una shughuli yako. Isapoti, iombe dua Simba, ichangie wewe, lakini hutoingia kucheza na mimi sitoingia kucheza. Nilicheza hapo zamani, dalali hakunisifia hapo ni alipokuwa tukiwa pamoja pale Sunderland, lakini ile timu inayoshughulikia usajili iko makini sana. Yaani ile mimi nikiwa meneja wa mashindano, kwa umakini wa wale wanaoshughulikia usajili, mimi naogopa hata kwenda kuwauliza mmefikia wapi. Sio nawaogopa wale watu, lakini kwa ule umakini wao wanaoufanya wa kupata timu ya kutuwezesha kurudisha ubingwa wetu, wanafanya kazi nzuri. Mimi naomba tuwapigie makofi na tuwasifie. Ninaamini tuna timu nzuri, tutakuwa na timu nzuri na tutarudisha ubingwa. Mimi nina hakika kwenye hilo, sina shaka. Lakini kwa nafasi hii pia nichukue kuwaomba mumpongeze Sakho. Sakho si Mtanzania, lakini hilo goli kalifungia akitokea timu gani? Sasa Simba anapata pale ile sifa yeye mwenyewe, nchi yake, sisi ulimwengu mzima. Sasa huko mwanzo ilikuwa swala la Afrika, lakini kila anayeuliza goli bora kafunga nani? Sakho. Wa nchi gani? Senegal. Anachezea timu gani?
Ya wapi? Hebu rudia tena. Anasema sisi Mtanzania.
Namkumbusha tu hata assist imetoka kwa Mtanzania Shomari Kapo.
Kwa hiyo tumebeba sifa kubwa sana ulimwenguni. Tusijione wanyonge wanyonge. Hatuko wanyonge kiasi hicho. Tuko vizuri vizuri vizuri. Mimi naomba niwakumbushe jambo moja. Tunapoizungumzia Simba na kule ofisini tukifanya fanya kazi za Simba, sisi tunatofautiana sana na baadhi ya fans wetu wengi sana pale ofisini. Sisi ofisini tuko watu 14 tu, mimi nikiwa mmoja wapo. Sasa mimi nikizongwa zongwa, wewe meneja wa mashindano vipi vipi? Mimi nawaambia sikilizeni. Tunapoizungumzia Simba kwa Tanzania, bado sisi ndio record holder. Sisi tumeshafika katika fainali za Confederation Cup. Lile kombe ambalo tulitolewa mwaka jana, sisi tulishafika fainali. Tumecheza na Stella Etoile. Of course tulifungwa goli 2-0 pale, Masembe akiwa refari, kwa wale ambao wana kumbukumbu. Masembe akiwa refari, yule refari wa Uganda ambaye alikuwa anakwenda kuchezesha World Cup yakamkuta matatizo, lakini ndio alikuwa refari wa ile mechi. Sisi tuliingia fainali. Ina maana katika Tanzania hakuna timu iliyokwisha kuingia fainali. Mimi naomba hilo wala halina ubishi. Nafikiri mwaka 83 au 84, 93 tulikuwa sisi ndo finalisti, tumecheza pale nani, sio Mkapa wakati huo, ilikuwa uwanja wa Uhuru, shamba la bibi. Lakini mwaka 74 wote ni inawezekana hapa watano sita tu mkawa ndio mmezaliwa. Sisi tulipambana na Mehala el Kubra pale uwanja wa Mehala Misri, kilomita kama 120 160 kutoka Misri mjini kwenda Mehala kwenye kiwanda cha kutengeneza nguo cha pamba. Kule tulipambana na timu moja na inaitwa Mehala El Kubra katika nusu fainali ya klabu bingwa hii tunayoizungumza, hii ambayo tutakwenda kucheza. Tulitolewa kwa njia ya penalty, ikimaanisha kwamba sisi tumeshafika nusu fainali. Kwa hiyo mimi sioni kama tunakuwa wanyonge vile. Sisi kuna Kiswahili kinasema tunapambana na hali yetu, kwamba hali yetu sisi tumeshafika nusu fainali, tunapambana tuvuke hapa nusu fainali, tuingie fainali na kuchukua kikombe. Mimi naomba mtembee vifua mbele, pamoja na matatizo yote madogo madogo ya kuzoea, maana nyinyi mmezoea kushinda. Unajua miaka 4, form 1, form 2, form 3, form 4 si mchezo. Mtu ameshazoea kushinda tu kushinda tu kushinda, akija kukuta anashindwa inakuwa matatizo, tumezoea. Lakini pia niwaambie bado sisi tuna rekodi hiyo. Ndugu zetu Young Africans, wakati mwingine kuchomekea chomekea si mbaya. Tuna rekodi ya kukupiga goli 6. Unakukuruka kukuruka, lakini bado kidogo ile inakusumbua. Lakini pia nimesahau iko nyingine ile ya 4-4 ile. Ile wakiingia 4, wakiingia 4. Jamani, katika hizo 4 4 na mimi nilikuwemo. Nilicheza moja katika hizo 4 4. Msinitizame kwa oga oga, nilikuwemo. Kwa hiyo tutembee kifua mbele, na mnapojiunga na Simba msifikirie mnafanya makosa. Hapana, mfanyi makosa. Mimi naona nawachosha sana. Ushirikiano. Jamani, bila kushirikiana hatuwezi kutengeneza jambo lolote. Tushirikiane, matatizo madogo madogo ndani yetu hapa tuyaondoe. Tuachane na viji neno neno katika tawi, maanake msilione tawi mkaliona dogo. Hapana. Hapa nyinyi mna watoto wenu, kila mmoja watoto wake, kila mmoja na familia yake, mko hapa. Huyu na familia yake, mko hapa. Hapa ndo mnapojenga udugu, urafiki na kila kitu. Tafadhalini, kama kuna migogoro midogo midogo, malizeni miongoni mwenu, msigombane. Mkigombana watafuteni watu wamalize matatizo yenu. Tafadhalini, mkigombana hapa mnaanza ugomvi mpaka huko juu. Achananeni na mambo hayo. Last but one. Nimezungumzia habari ya usajili, nimewambia usajili mzuri. Nilitaka kusahau Simba Day. Tarehe 8 mwezi wa 8 tutakuwa na lile tamasha letu la kila mwaka la Simba Day ambao waasisi wake wameshazungumza hapa.
Ile kitu imetubeba sana, inatupa sifa kubwa kubwa mno Tanzania nzima. Ile iko territorial. Jamani, kila tawi kupitia wilaya zao mnatakiwa muandae nini mtafanya siku hiyo. Hayo mtakayoyafanya yatahaririwa na yatatangazwa live, lakini utaratibu huo lazima upitie katika wilaya husika. Kwa maana nyinyi mko Temeke, mtapitia kwa mwenyekiti pale na katibu wake, mtajiandaa nini mtafanya, activity gani mtafanya siku ya Simba Day, na kwa kufuata ratiba za ofisini kule, hizo shughuli zote za Simba Day zitahaririwa. Hakikisha siku hiyo una uzi wako mweupe ama una uzi mwekundu. Siku hiyo ni red and white au red tupu au white tupu. Siku hiyo ni red and white, nyekundu na nyeupe. Yaani siku hiyo tena sijui nisemeje, kila mmoja nyumbani ana nguo hiyo tu nyekundu. Jamani, jezi hazina matatizo kupata, sijui kitambaa chekundu hakina matatizo kupata. Nunua jezi yako mapema, ipambe. Simba Day ni siku ambayo inatukutanisha wote wote wote. Mimi nikuwaombe sana sana wazazi, wanunulieni watoto wadogo hizo nguo ambazo wamezimisi mwaka huu walizimisi kidogo hapo, lakini sasa hivi tutakuwa sawa sawa. Nimalizie kwa kusema kwamba tarehe 23 tutakuwa na sherehe ya kiserikali, sherehe ambayo, shughuli ya kiserikali, shughuli ambayo kila mmoja wetu ana wajibu wa kuifuata. Mimi kama kiongozi wa Simba nina wajibu wa kuwakumbusha kwamba tarehe 3 ni sensa, tunatakiwa kuhesabiwa. Viongozi wa serikali za mitaa 23 mwezi wa 8 ni siku ya kuhesabiwa, na sisi kama viongozi ni wajibu wetu kukumbushana katika jambo hilo. Mimi naomba jitahidini siku hiyo kila mtu ahesabiwe. Kuhesabiwa kuna faida kubwa kubwa sana. Simba inasema Simba mpira mipango. Huwezi kupanga kama hamjijui mkoa ngapi. Huwezi kupanga kama hujijui mkoa ngapi. Lazima idadi ya watu ijulikane, ndiyo mipango inakwenda kutokana na idadi ya watu ndio kuwepo. Mimi niwashukuru sana sana sana.
Umemsikia mkurugenzi wa wanachama pamoja na mashabiki wa Simba Sports Club Mzee Kisiwa alichokisema.
Mtandao wa Lugalo _TV, matukio haya yote mtaenda kuyaona ya uzinduzi wa tawi letu.
Naam, hicho ndicho ambacho amekizungumza katika uzinduzi huu wa tawi la Mbagala Kichemchem, tawi la Simba.
Basi baada ya kutabaruku na kutamalaki ndani ya ofisi, linakuja zoezi ambalo linahitaji utulivu kabisa, zoezi la heshima.
Huenda hii ndio ikawa sculpture ambayo imekuwa tofauti, imetengenezwa na kimpira hivi, si unatazama, si unaona? Yes, huenda hii ikawa tofauti.
Jamani, muda wa kupiga picha mtaupata tu, tusubirie kwanza ratiba zikamilike.
Yamezinduliwa matawi mengi sana, nasi Mpenja TV tumeshuhudia matawi mengi sana yakizinduliwa, lakini hapa kumekuwa na utofauti.
Tutapiga picha, tutapiga picha. Watu wa matawi, nyinyi mtulie kwanza, tawi lina kwenu, mtapiga picha mpaka mtachoka, mtapiga picha mpaka mtachoka.
Ahadi ya Simba Day umeisikia, ahadi ya ngao ya hisani umeisikia kutoka kwa Mzee Kisiwa. Yes, hivi ndivyo kila kitu ambacho kimekuwa hapa katika tawi hili la Mbagala Kichemchem.
Basi ningeomba ili eneo kidogo liwe na uwazi wa kutosha, wale mnaochukua picha tafadhali kidogo, tafadhali kidogo, tutapiga.
Mimi naitwa Watan Abdulaziz. La ziada natoa wapi mimi? Mwenzangu ni Asha Kabuga. Yes, sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na Robi Sportswear pamoja na Vunja Bei, kadhalika tunadhaminiwa na Ndambo UPVC and Glass, hao ni wauzaji wazuri kabisa wa madirisha ya milango ya aluminium.
Tuna tukio la upandishaji wa bendera jamani, tuna tukio la upandishaji wa bendera. Bendera ni kitu cha heshima, bendera ya taifa tunaambiwa tunatulia, hata tupende ya Simba.
Mpaka wakati mwingine, tukutane wakati mwingine. Kwaheri.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.